Na tukianza, kifo cha mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno ni pigo kubwa kwa kaunti ya West Pokot, hasa kwa wanafunzi wenye mahitaji na wasanii waliokuwa wakinufaika na msaada wake. Akiwa mbunge, alitetea elimu kwa dhati, akitoa ufadhili wa masomo na mabasi ya shule ili kuboresha upatikanaji wa elimu bora. Pia aliwezesha wasanii wa eneo hilo, akitambua dhamani ya muziki na utamaduni katika maendeleo ya kiuchumi. Kifo chake kimeacha pengo katika mipango ya kusaidia makundi yaliyo hatarini na hatima ya miradi hiyo sasa haijulikani.
Tunasema pole kwa sababu huyu mtu ni mtu wa roho mzuri. Mtu alikuja mpaka tukamwona, akakuja akachangia wasanii na tukafurahia, na alikuwa anapanga kuja kuchanga zaidi. Sasa hata pengine angeenda leo huko Tamkal, lakini sasa imepatikana hivyo na ameaga, tunasema pole.
Mheshimiwa, hawa watu ya opposition, nataka niambie hawa, nyinyi hamuna agenda kwa ukweli, kwa sababu mkiona mtu akifariki mnasema waliuawa. Nani aliua? Wewe ama ni nani? Kwa sababu hii Kenya ni Kenya yetu, na hakuna haja tuingilie kwa siasa mambo ya kifo. Maisha ya mtu Mungu ameita yeye, na tuombee familia yake, tuombee aende pale pema peponi.
Sisi tumepoteza watu wengi katika ajali za ndege. 2008 tulipoteza Kipkolia Kones, tulipoteza Laboso, tulipoteza George Saitoti. So sisi kama Wakalenjin, sisi kama watu wa Kenya tumepoteza watu wengi through hizi mandege. Watu wenye wanachunga ndege waangalie jinsi ambavyo watarekebisha masheria za ndege.
Na mtazamaji,